Mtoto mdogo unakaa kudangadanga tu unakaa kwenye nani wengine. Tena nataka nikwambie kitu kimoja hicho. Kuwa na adabu. Naomba uwe na nini? Uwe na adabu. Mimi baba yako.
Sawa, yote kwa yote, lakini kule umefuata nini? Au mzuri ungeanguka.
Kimya. Tena hiyo ndio sitaki kabisa wewe unazungumzia hizo. Hivi mbona unapenda kuyarudia rudia haya mambo haya? Wewe haya, wewe kisha kupeleka kule ni nini? Au kwenye visehemu ambavyo watu ndo wanaenda kupata mahitaji yao, wewe unaenda kule.
Mimi huu umri nilionao unaruhusu kabisa kwenda pale.
Nani karuhusu kwamba mtu udange? Nani karuhusu kudange?
Lakini wewe mindevu imejaa kidevu kizima. Lakini umefuata nini kule? Uone aibu, si laana hiyo? Wewe uenda ndo maana hata mama kakuacha ukajikuta umenitelekeza mimi mdogo nahangaika na mama peke yangu. Laana unayo.
Unajua nikwambie kitu Aisha. Kuna muda mwingine unashindwa kutenganisha kati ya maji na mafuta. Mimi baba yako. Uwe na adabu. Yaani kuchukua kaja hapo kaja kutengeneza mazingira yale yamepita, yamepita. Ila mimi ndo najua jinsi gani mustakabali wa maisha yako yanaendeleaje. Nje na hapo full stop. Tena ukidhani ukae kimya, mimi mkorofi. Oho, oho.
Karibu.
Asante. Sauti kama Aisha itakuwa na penyewe. Asante.
Taratibu. Ndio penyewe hapa.
Sauti kama Aisha hii.
Oni.
Karibu. Asante. Shikamoo.
Wow, umeipajua.
Ade, fahamu ndio.
Karibu jamani.
Asante.
Hii wewe. Karibu.
Kwenu hapa panajulikana sana.
Karibu sana, hapa ndo kwetu bwana.
Asante.
Ngoja kwanza. Tufahamiane. Wewe nani?
Mimi hapa nilisoma naye tuition.
Ah.
Ndio tukajuana kule kwenye tuition.
Unaniletea ukatuni, yani wewe na Aisha. Hivi Aisha ndio nakwambia wewe umeshindikana. Wewe na huyu umefahamiana vipi? Yaani watu wa design hii unaleta kwangu, kwa mtu ambaye ana heshima zake. Unaleta unanitalisha. Wewe unabaki.
Mimi rafiki yangu nilikutana naye tu barabarani, baba mbona hivyo lakini unatoka na maneno.
Ah, rafiki yako eh?
Nilijuana naye toka kipindi kile cha tuition.
Ah, okay.
Tuition.
Basi karibu. Unataka kuongea na rafiki yako.
Asante mzee.
Karibu bwana, hapa ndo kwetu, mwenzako ndo ninapoishi hapa. Yaani ni una kichwa chepesi mpaka hata siamini. Umefikaje fikaje haraka haraka hivyo?
Sasa mimi si mita yangu hiyo zunguka zunguka mara nyingi.
Mama! Baba lakini, ai nyi baba yangu huyo atakuja kupata kesi bure. Mtu gani unakupiga na lungu sasa?
Kalokola anaishi na binti mtu ambaye anaitwa mwanaume. Kazi anayo. Bila shaka huyu kajichanganya, kawachongea mpaka lungu. Kweli kaingia katika ulezi.
Shehe, naomba nikwambie kitu kimoja. Mwambie kwanza mimi siwezi kubaliana na hili swala. Kwa sababu wale wanataka wanufaike wao. Na ndio leo mimi nikwambia naambia viongozi namna gani wanaangalia maslahi yao. Sasa watu kutua ametua ametua ametuhamia wapi? Kutuhamisha kiholela. Wakituhamisha wanaweza kutafutia mipango miji, wakituhamisha wao wanaweza kutafutia mazingira mengine. Kwa hiyo mimi sijakubaliana na hilo. Siondoki.
Bwana, hebu tuache hayo kwanza. Vipi kuhusu ulezi wa binti yako?
Yule Aisha, kazi ipo. Unajua ndio maana siku ile nilikwambia kwamba mama yake arudi naye. Kwa sababu mimi naelewa mabinti wana shughuli gani. Lakini kwa sababu kaamua kuishi na mimi, atacheza mziki na upiga mimi. Hatacheza mziki anataka acheze yeye. Sasa ili sikufichikia kukaa kwangu kama nimevuga nyuki. Yaani vijana anapita huyu, anapita yule, anapita yule, lakini sasa hivi nimetengeneza kitu kimoja na kirungu fulani cha nchi 6 7 8. Tena mtu wa mpingo, mtu akikatisha kwangu sio sehemu ya mna gani. Unajua ukiwachekea unalea wajukuu.
Sasa wewe unafikiri hicho unachokifanya ni sahihi?
Kipi?
Hicho cha kutembea na lungu.
Kwa hiyo unaona kile kibaya kile. Mwambie shehe. Ukicheza na vijana, mwisho wa siku unampa ujauzito, unaanza kulea mjukuu. Na ndio maana unaweza ukazeeka zaidi kabla hata umri wako. Sababu unamlea mjukuu, mjukuu analeta mjukuu. Sasa mimi nasema sitaki. Na ndio maana sitaki binti yangu nimuone na mtu yoyote, hasa hasa wa kiume. Kwani hao ni marafiki ya kiume? Muda wangu ulikuwa ni mimi wa kula cha kwangu. Lakini sasa ukaletwa.
Na mimi niishi naye sasa, naishi naye kwenye maadili. Acheze mziki naopiga mimi, asicheze mziki anayotoka wapige yeye. Yaani anacheza kwa matakwa mimi.
Hapo hapo nikuulize kitu kimoja. Sasa unafikiri ile swala mpaka lini ya kukimbizana kimbizana na watu barabarani? Unajua unaonekana kituko wewe. Sasa unakuwa kama bodyguard wake. Jamii inayokuzunguka umewatengenezea taswira kwamba wewe na binti yako kuna namna fulani ambayo watu hawaielewi.
Namna ipi? Ipi unaizungumzia wewe?
Sio mimi, ni jamii inayokuzunguka wote. Na mimi pia na kidogo nina shaka shaka kwamba wewe yawezekana binti yako
Na una mada.
yani unakula yai.
Una mada.
Kalokola, njoo sasa bwana nimalize.
Una mada.
Njoo kwanza.
Una mada.
Sasa nisipokushauri mimi atakushauri nani? Mzee nina wasiwasi nayo.
Sisi samani.
Ambi, poa.
Mzima.
Mzima.
Siku.
Salamu nyingi, twende kwenye pointi basi.
Okay, samahani lakini napoteza muda wako. Unajua dada, imetokea sana kukupenda. Na kama ikiwezekana uwe hata mke wangu.
Yaani swala sio kuto kuwezekana au kuwezekana, swala linawezekana, kikubwa hamna ubabaifu.
Sina ubabaifu, ndio maana nimekuja kwako direct. Nisingekutaka hivyo ningetumatuma watu.
Mimi sitaki makando kando hivi, sitaki tusumbuane, unajua sio watu wazima.
Yeah.
Kwa hapo cha msingi na cha sekondari kwamba umenyooka. Cha kuzingatia ni hapa. Si unaelewa?
Mimi nimenyooka, ndio maana nimekuja mwenyewe. Ningetaka kona kona ningetuma watu. Ndio maana nimekuja mwenyewe ili unielewe.
Kweli?
Nakupenda.
Kweli?
Ni mambo yangu.
Basi hilo maisha.
Basi sawa. Ila jua sitaki kukuchezea, nataka mkue kabisa.
Mi nimekuelewa, nadhani hamna shaka yani.
Yara barabarani. Asikia wewe nitakukuta nyumbani hata nikija huyu.
Nini wewe ushaishiwa bwana? Ilikuwa zamani, sasa hivi.
Ina maana toka muda ule mpaka sasa hivi hajarudi. Bora kama udagana niletea mambo yake ya kijinga sasa. Yaani huyo aliletea mambo yake ya kumjegeka, si ndio? Hivi ananichukuliaje yule? Na maana nahisi mimi siwezi kufanya hichi mwenyewe au? Siwezi kuendelea kumsubiria, muda unaenda sana. Itabidi niondoke. Itabidi niingie mwenyewe.
Ha, basi mi niende.
Ah, basi sawa, lakini ndo kwa rafiki yangu hutaki kufika.
Mi huko siendi kwa kweli. Madam nimeshapata taarifa za mwanangu, mi naona inatosha.
Lakini kwa kuna changamoto moja ambayo nijaribu kupambana nayo lakini bado naona inachukua kasi. Bwana Kalokola, mwanao nakumbuka ni binti mkubwa eh? Basi wapo wavulana ambao wanakuja kwa ajili ya kuhitaji kumchumbia binti yako, ambao ni jambo zuri kwa kweli binti kuolewa. Si unajua sasa hivi dunia sasa hivi mabinti wengi wanahangaika lakini hawapati ndoa.
Lakini binti yako ana bahati ya kutembelewa na wanaume kwa hitajio hilo. Lakini ule mzee kila aliyekuja, wapo waliovunjwa miguu, wapo waliovunjwa mikono, wapo waliovunjwa pua. Kwa hivyo hataki kabisa.
Yaani kuhusu huyo Kalokola, mimi uniambii kitu. Namfahamu mwanzo mwisho. Nimeishi naye miaka yote, tabia zake zote nazijua. Huyo binti yangu mie nimemlea. Namjua A to Z. Yaani wale walivyokutana, pipa na mfuniko. Yaani maisha yao yale ni changamoto ambayo haifai hata kuelezeka. Ipo siku tu tutakuja kusikia tu ni boom. Kila kitu kimeparaganyika pale.
Usiseme hivyo shemeji, unakosea. Kwa sababu yule ni mzazi mwenzio na huyo binti ni mtoto wako. Ukitamka neno baya unatengeneza laana, au kama wana laana, laana ile inazidi. Muhimu tushirikiane, mimi na wewe vile vile, sawa, katika kuwaombea, ili ikiwezekana Mungu anaweza akaleta kheri, akabadilika bwana Kalokola, akarejesha majeshi kwako.
Mie rudiane na yule ibilisi. Ah, wapi? Hata niogeshwe na hela siwezi. Yule bwana hata umtie ndimu anogi. Yaani yule mwagie shombo la samaki la nyama mbwa mlambi. Leo mimi nirudi kwake? Hapana, kwa kweli.
Do. Basi shemeji, mimi nikwambie tu kwamba naomba hapa nikuache niweze kurejea nyumbani. Nenda salama, tusalimie huko uendapo.
Basi Sami nitakuwa nikija nafikia kwako napata taarifa za mwanangu basi maisha.
Basi sawa shemeji, mimi naomba tuachane.
Haya.
Safari njema.
Haya, bye.
Haya, nisalimie huko.
Haya.
Najua kuna kitu nataka nikuelekeze. Naamini wewe una uwezo huo kwa sababu nakuona kwenye kazi zako hizi unaweza.
Nakusikiliza.
Sasa bwana, mimi katika kukatiza mtaa fulani wa Manuu kule chini kuna binti fulani nimemuona. Sasa wewe lakini nataka kama namtaka awe mke wangu.
Unamtaka.
Namtaka. Lakini wewe kwa mzunguko wako nikikuelezea labda unaweza ukamjua.
Yupoje?
Sijui kama ni mgeni, ni mfupi hivi, alafu ni mweupe mweupe hivi, ana kikomo cha kinani lakini sio sana, lakini ana kishapu fulani hivi. Mgeni mgeni anatokea kule chini.
Ah. Si huku chini huku.
Kule huko huko.
Huyo atakuwa Aisha, mimi namjua, sio kukutana naye.
Aisha, ni Aisha.
Ana rangi kama ya karoti. Ana shape fulani hivi.
Huyo bwana. Huyo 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 kama ulikuwepo.
Nishakutana naye.
Huyo huyo. Kwa hiyo mimi ninachotaka. Kwa hiyo mimi siwezi kukutana naye hivi hivi, lazima uwe ni kuna nini ukafanye mazingira umuite hata mimi niongee naye.
Ah, hilo tu.
Nataka kuonana naye.
Hilo tu. Hilo limeisha.
Ukifanya hivyo utakuwa umefanya unyama sana.
Baba niamini hilo limeisha hilo.
Kwa hiyo hapa kuna kanani kidogo nataka uende ukamsi. Unajua dada siku hizi lazima alainike. Bila nani huwezi. Tafuta hela ndo utapata mademu. Sasa mimi nishazitafuta, nishazipata ndo namtaka.
Hivyo
Nishazipata ndo namtaka sasa. Kwa hiyo ukifika fanya mazingira alafu
haina noma. Nimshikishe.
huyo kijana anakuhitaji.
Basi usijali hilo ndugu yangu limekwisha.
Kama kuna nyingi asema hiyo inatosha. Hiyo inatosha, hiyo inatosha.
Haina tosha. Sio mbaya ndugu yangu.
Wewe nenda, wewe nenda.
Kwa nikampe yote hii.
Kampe yote hela kitu gani bwana? Hata nitakupoza, wewe nenda naye kampe.
Hilo limeisha.
Kampe.
Niamini babu.
Hamna shida.
Muda sio mrefu nageuka.
Nakutegemea, usichelewe bwana, bwana wewe bwana, ukipata kazi unaunga huko huko. Unaweza kukata miuno yako huko kucheza. Bwana huyu jamaa vipi? Sasa hivi nusu saa sasa hivi imepita. Tangia aende, mimi namsubiri hapa. Au ananiona mimi siwezi kufika mwenyewe kwa sababu anaona watoto wa mjini. Mimi kule mbona naenda mwenyewe? Akizingua, naenda mwenyewe. Ananichukulia poa wewe. Mimi nahisi niende mwenyewe nikamalize, mwenyewe naweza. Naweza, ngoja niende.